Mtazamaji, turejelee taarifa yetu nyingine. Katika siku ya tatu ya ziara yao humu nchini, Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla walitembelea kituo cha jeshi la wanamaji cha Mtongwe kilichoko kaunti ya Mombasa. Wakiandamana na Rais William Ruto, wawili hao walishuhudia maonyesho ya kijeshi yaliyoandaliwa na jeshi la wanamaji la Kenya wakishirikiana na wale wa Uingereza maarufu British Royal Marines.
Saa 7 mchana Mfalme Charles na Malkia Camilla waliwasili katika kituo cha jeshi la wanamaji la Mtongwe kwa kutumia mashua maalum. Rais William Ruto akiwa ameandamana na Mama Taifa Rachel Ruto na viongozi wengine waliokaribisha mfalme na malkia. Sherehe hiyo fupi ilikamilika kwa gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la wanamaji. Baadaye wanajeshi hao walionyesha umahiri wao wa kutua kwa madaha ufuoni baada ya kukamilisha mafunzo ya wiki 12. Katika kituo hicho cha Mtongwe, mfalme na malkia waliandamana na Rais Ruto, walikutana na familia za maafisa hao. Ziara ya mfalme na malkia katika eneo la pwani inachukuliwa kuwa hatua muhimu katika ukuzaji sekta ya utalii humu nchini. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Na tukisalia Mombasa, Mfalme Charles wa Tatu amepongeza juhudi za jamii zinazoishi katika ukanda wa pwani ambazo zinashiriki katika juhudi za kutafuta suluhisho la uhifadhi wa bahari. Uchafuzi wa bahari, shughuli zinazohatarisha maisha ya binadamu pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa zimetajwa kuwa tishio kwa mfumo wa ikolojia katika pwani ya Kenya. Ripota wetu Juney Karisa Mbelle aliungana na Mfalme Charles kwenye ziara yake ya ukaguzi wa shughuli za wakazi wa ufuo wa Nyali huko Mombasa na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Alhamisi alasiri, Mfalme Charles wa Tatu na msafara wake waliingia katika ufuo wa Nyali, kaunti ya Mombasa. Hapa mfalme alikaribishwa na wahifadhi wa bahari ambao walionyesha juhudi zao za kulinda na kuhifadhi ukanda wa pwani. Uchafuzi wa bahari, shughuli hatari za kibinadamu, mbali na mabadiliko ya hali ya hewa zimetajwa kuwa tishio kwa mfumo wa ikolojia katika pwani ya Kenya. Kuwepo kwa haja ya wakaaji wa eneo hilo kuunga mkono juhudi za kutafuta suluhisho la uhifadhi wa bahari kulisisitizwa na wahifadhi, huku mfalme akishuhudia maonyesho.
The fisher folk and the local communities in Mombasa to come together and ensure that they're actually segregating the plastic waste at source. If you don't segregate your plastic waste at source, that's why it ends up in the ocean, and the fish, they mistake the microplastic for food and they ingest it, and it actually kills the marine biodiversity. So if we come together and tackle this plastic waste at source through segregation, we're going to ensure that there is a thriving marine ecosystem.
Tumerelease mayai 1212 out of 1307 eggs ambazo tuliziweka. So mafanikio ni 92%. Ukiangalia kasa, chakula chake ni jellyfish ambayo imefanana na plastic. Sasa hawezi kutofautisha hii ni jellyfish ama ni plastic. So akikula ile plastic ndio inakuwa sababu ya yeye kukufa. Yeah, so hivyo ndo tunajaribu sana kuelimisha watu wasitupe matakataka huku baharini, na kila mtu akikuwa na plastiki yake aende nayo.
Takataka za plastiki kutoka miji ya pwani zinakadiriwa kuathiri zaidi ya viumbe 800 vya baharini na pwani kupitia kunasa, kumeza na kubadilisha makazi. Wakaaji wanahimizwa kuweka mshindo katika juhudi za kuhifadhi mazingira ili kuona kwamba kipato wanachokipata kutoka bara Hindi kinaongezeka maradufu. Juney Karisa Mbelle kutoka kaunti ya Mombasa.